Nyumbani kwa Bwana Kipepeo na mkewe Anna kulikuwa kama bustani ya Edeni. Walipendana kwa dhati. Kila siku ilijaa tabasamu, furaha na matumaini ya kujenga familia yenye watoto wengi. Lakini miaka 5 ya ndoa ilipita na bustani hiyo ilianza kunyauka. Hawakubahatika kupata mtoto. Kila walipoenda hospitali, majibu yalikuwa yale yale. Wote wawili walikuwa na afya njema, hakuna tatizo. Lakini kadri muda ulivyopita, upendo wa Kipepeo kwa Anna ulibadilika na kuwa ukali na chuki. Siku zote Kipepeo alifikiri tatizo lile lilikuwa kwa Anna na kuanza kumnyanyasa kimwili na kisaikolojia. Mabadiliko ya Kipepeo hayakuwa ya ghafla, bali yalichipuka polepole kama sumu inayopenya. Mwanzoni yalikuwa maneno makali ya hapa na pale, yakifichwa nyuma ya kicheko cha kulazimishwa. Lakini hivi karibuni kicheko hicho kilipotea na nafasi yake kuchukuliwa na sura iliyokunjana daima na macho yaliyochafuka na hasira. Siku za mwanzo Kipepeo angeanza kwa kumsisitiza Anna kwamba wewe si mwanamke kamili, huna uwezo wa kunipa watoto. Maneno haya yalikuwa kama visu vikali vikichoma moyo wa Anna, yakimwacha akitokwa na machozi gizani. Alijaribu kuzungumza naye, kumweleza maumivu yake, lakini alikutana na ukuta wa kutojali. Hivi karibuni matusi yalizidi. Kipepeo angeanza kumuita Anna majina ya fedhea hadharani na faraghani. Wewe ni tasa, huna maana yoyote, mwanamke gani huwezi kuzaa? Maneno haya yalitamkwa kwa sauti ya juu, wakati mwingine mbele ya majirani, yakiacha Anna akihisi aibu isiyo kifani. Alitamani ardhi immeze. Kipepeo hakuishia kwenye maneno tu. Mikono yake pia ilianza kuongea lugha ya ukatili. Kila mara alipojisikia amechanganyikiwa au kuchoka, mikono yake ingemrukia Anna, ikimwacha na michubuko na maumivu ya kimwili. Kuna wakati alimshika shati na kumtikisa kwa nguvu, akimtupia kwenye ukuta, huku akimshutumu kwa makosa ambayo hakuwa nayo. Anna alijaribu kuficha michubuko yake kwa nguo ndefu, akijaribu kuweka siri maumivu yake kutoka kwa macho ya ulimwengu. Jambo la kuhuzunisha zaidi ni jinsi Kipepeo alivyokuwa akimpiga Anna. Alipoona Anna akilia, angeanza naye kucheka kwa dhihaka na kisha kumuiga akifunga mikono kifuani na kupiga kelele kama mtoto. Hali hii ilimfanya Anna ajisikie kama bubu, hana uwezo wa kujieleza wala wa kutetea utu wake. Alishangaa, huyu ndiye mwanaume aliyenioa? Na kama haitoshi, Kipepeo alianza kumnyima Anna pesa za matumizi ya nyumbani. Angemwacha bila hata senti moja kwa wiki nzima, akijua fika kuwa hana msaada mwingine. Anna alilazimika kuomba msaada kutoka kwa majirani au kufanya kazi ndogo ndogo ili aweze kupata chakula. Kuna siku alilala njaa, akitamani kifo kimchukue ili aepuke mateso hayo. Huna faida, upo kama mzigo tu hapa nyumbani kwangu, Kipepeo alimwambia mara nyingi, huku akiondoka nyumbani na kumwacha Anna akihangaika. Maisha ya Anna yaligeuka kuwa mateso ya kila siku. Alihisi ameingia katika shimo lenye giza totoro, asijue ni lini atatoka. Kila siku aliamka na hofu, akijiuliza ni nini Kipepeo angefanya leo. Bustani ya Edeni ilikuwa imekauka kabisa, ikibaki na magugu ya chuki na maumivu. Anna akiwa amechoka na kuteseka, aliamua kutafuta msaada. Akajua hangeweza kuendelea kuishi maisha haya peke yake. Mawazo yake yakaenda kwa mama mkwe wake, Bi Zawadi. Siku moja baada ya kipigo nyingine kikali na maneno machafu kutoka kwa Kipepeo, Anna alichukua simu yake kwa mikono iliyokuwa ikitetemeka na kumpigia Bi Zawadi. Alitaraji faraja, maneno ya upendo, labda hata ahadi ya kuzungumza na mwanaye. Badala yake alipata baridi na shutuma. Mama, Kipepeo amenipiga tena. Anna hakuweza kujizuia kulia. Ameninyima chakula, ananitukana. Kimya kilitawala upande wa pili wa simu kabla ya Bi Zawadi kujibu kwa sauti ya kukereketwa. Sasa Anna, mwanangu hawezi kufanya hivyo bila sababu. Lazima kuna kitu umefanya. Wewe ndiye uliyemkasirisha.
Ana alishangaa. Nami siwezi kumweleza mwanangu jinsi ya kuishi na mke wake. Hayo ni mambo yenu wawili. Tena, kama ungempa watoto, haya yote singetokea. Umekaa tu unajifungia nyumbani, unajaza choo. Bi Zawadi aliendelea akiongeza chumvi kwenye jeraha la Ana. Maneno yake yalikuwa makali yakimlaumu Ana kwa hali yake. Kilichouma zaidi ni mama mkwe kumuita Ana tasa na mwanamke asiye na thamani kwa sababu ya kutozaa. Ana alikata simu machozi yakimtoka kwa uchungu zaidi kuliko hapo awali. Hata mama mkwe wake alimuona kama mzigo.
Baada ya kukatishwa tamaa na mama mkwe, Ana alienda kwa wifi zake, dada za Kipepeo. Alijua walikuwa na uhusiano mzuri naye hapo awali. Walikuwa wakicheka pamoja na kushirikishana siri. Alifikiri wao wangemwelewa. Dada, Ana alimwambia mmoja wao, Kipepeo amenibadilishia maisha, ananitesa. Majibu yake yalikuwa kama yale ya mama mkwe. Kaka yetu ana moyo mzuri sana Ana. Labda wewe ndiyo unayemchanganya, mmoja wa mawifi alimwambia, huku mwingine akiongeza, unajua anapenda watoto. Kama ungempa mtoto, hakika asingekufanyia hivyo. Baadhi yao walimsihi kuwa na subira na kumwombea Kipepeo abadilike, bila kuelewa ukubwa wa mateso yake. Walionekana kumtetea kaka yao bila kumsikiliza Ana. Maneno hayo yalikuwa kama mlango uliofungwa usoni mwake. Walimfanya Ana ajisikie mpweke zaidi kuliko hapo awali. Aligundua kuwa katika familia hiyo, ugumba wake ulikuwa kosa lisiloweza kusameheka na ndiyo chanzo cha kila kitu kibaya. Hakuna hata mmoja wao aliyemwona kama binadamu anayeteseka, bali kama chombo kilichoshindwa kutimiza wajibu wake. Ana alijiona amekata tamaa kabisa na hakuna tumaini mbele yake.
Siku moja Kipepeo alimuita Ana na kumwambia, nimechoshwa na wewe, hivyo naomba uondoke nyumbani kwangu. Mimi niliota familia kubwa, watoto wengi, lakini wewe ni mkosi kwangu. Wenzangu wanaitwa na watoto wao kwamba baba, mimi naitwa Kipepeo. Kila nikitoka najisikia mpweke, huna maana kwangu.
Mke wangu, wewe ni kama mti usiozaa matunda, Kipepeo alimwambia Ana kwa hasira na kumfukuza kutoka nyumbani. Ana alitoka akilia kwa uchungu. Hakujua wapi pa kwenda wala nini cha kufanya. Alikuwa kama ndege aliyenyakuliwa mabawa. Alijisikia mnyonge, mpweke na asiye na thamani. Baada ya kufukuzwa na Kipepeo, Ana alirudi kijijini kwao, akijaribu kuanza maisha mapya. Moyo wake ulikuwa umevunjika vipande vipande, lakini aliamini kuwa bado kuna matumaini ya kupona. Kijijini, Ana alijitahidi kurudisha nguvu zake, akitumia muda wake kujiponya majeraha ya nafsi na mwili. Ingawa maumivu ya yaliyopita yalikuwa bado yanachoma, alijipa moyo kuwa maisha yana mapito mengi na bado alistahili furaha. Akiwa huko, maisha yake yalichukua mkondo mwingine. Alikutana na kijana mmoja aliyekuwa na hekima na upendo mwingi kwa jina la Daudi. Daudi alikuwa tofauti kabisa na Kipepeo. Alikuwa mpole, msikivu na mwenye uelewa mkubwa. Alipogundua mateso ambayo Ana alikuwa amepitia, moyo wake ulijawa huruma na akaamua kumsaidia kupona. Mwanzo wa uhusiano wao ulikuwa wa polepole na wa tahadhari. Ana alikuwa na hofu, akihofia kujeruhika tena, lakini Daudi alikuwa mvumilivu. Alimwonyesha Ana upendo usio na masharti, akimsikiliza bila kumhukumu na kumpa nafasi ya kujiponya majeraha. Alimsaidia Ana kurejesha imani yake kwa wanaume na kwa maisha. Walitumia muda mwingi wakizungumza, wakishirikishana mawazo na ndoto zao. Daudi alimfanya Ana ajisikie salama na kuthaminiwa, hisia ambazo hakuwa amezipata kwa muda mrefu. Hatua kwa hatua, Ana alianza kufungua moyo wake na hisia za upendo zikaanza kuchipuka kati yao. Daudi alipendana na Ana na kuamua kumuoa. Harusi yao ilikuwa ndogo, lakini ilijaa upendo wa kweli, tofauti na ule wa awali uliokuwa umejaa ahadi hewa. Maisha yao yalijaa amani, furaha na upendo.
Nyumbani kwao kulikuwa mahali pa utulivu na amani, tofauti na machafuko aliyoyakimbia. Daudi alikuwa mume mwenye kujali, akihakikisha Ana anapata kila kitu anachokihitaji, akimpa nafasi ya kuwa yeye mwenyewe bila ya hofu ya kuhukumiwa. Walijenga maisha yao kwa misingi ya kuheshimiana na kuelewana. Baada ya mwaka mmoja wa ndoa, furaha nyingine kubwa iliwajia. Ana alibeba mimba. Habari hii iliwapamba kwa furaha isiyo na kifani. Kwa Ana ilikuwa kama ndoto iliyotimia, uthibitisho kwamba kweli alikuwa na uwezo wa kuzaa na kwamba alistahili kuwa mama. Mimba yake ilienda salama, huku Daudi akimtunza kwa upendo na uangalifu mkubwa. Alihakikisha anakula vizuri, anapumzika na anaenda kliniki kwa ukaguzi wa mara kwa mara. Alikuwa akimpa moyo kila mara, akimwambia jinsi anavyompenda na jinsi anavyoingojea mtoto wao kwa hamu. Hatimaye siku iliyosubiriwa kwa hamu ilifika. Ana alijifungua mtoto mzuri wa kike. Furaha yao ilizidi mipaka. Walimuita mtoto wao Zawadi, wakiamini kuwa alikuwa zawadi kutoka kwa Mungu, ishara ya matumaini mapya na upendo usio na kikomo. Kuzaliwa kwa Zawadi kulihitimisha sura ya mateso na kuanza sura mpya ya furaha na ukamilifu kwa Ana na Daudi. Ilikuwa ushahidi kwamba baada ya giza kuna nuru daima. Maisha ya Ana na Daudi yalizidi kung'ara. Zawadi, binti yao wa kwanza, alileta furaha isiyo na kifani, akijaza nyumba yao kwa kicheko na bashasha. Upendo wao kwa Zawadi uliimarisha zaidi uhusiano wao, ukiwafanya kuwa familia imara na yenye upendo. Mwaka mmoja na nusu baada ya kuzaliwa kwa Zawadi, furaha nyingine kubwa iliwajia. Ana alibeba mimba tena. Wakati huu matarajio yao yalikuwa makubwa zaidi na walijiandaa kwa ajili ya kuongezeka kwa familia yao. Baada ya miezi 9 ya kusubiri kwa hamu, Ana alijifungua mtoto mwingine wa kiume, akakamilisha ndoto yao ya kuwa na familia kubwa. Walimuita kijana huyo Amani, akionyesha utulivu na amani walioipata baada ya miaka mingi ya machafuko. Nyumba yao sasa ilijaa kelele za watoto, vicheko na harufu ya chakula kitamu, ikitofautishana kabisa na bustani iliyokauka ya zamani. Habari za maisha mapya ya Ana, furaha yake na familia yake iliyokamilika, hatimaye zilimfika Kipepeo. Zilimfika kama radi ya kijanzi, zikipiga moyo wake kwa nguvu. Awali alipulizua uvumi huo akiamini kuwa ni uongo, lakini kadri muda ulivyokwenda na habari hizo zikithibitishwa na watu mbalimbali, ukweli ulimpiga kou. Kipepeo alichanganyika na kuanza kuhisi ana hatia. Alijuta na kuanza kumtafuta Ana. Alikwenda kwenye hospitali aliyokuwa anampelekea Ana miaka ya nyuma na kuuliza rekodi za afya yake na za Ana. Alishtuka kupata majibu yale yale aliyokuwa akipata awali, kwamba wote walikuwa na afya njema. Kwa mashangazo na hasira, Kipepeo aliamua kutafuta ushauri wa kitaalam kwa daktari mwingine. Baada ya vipimo, Kipepeo alipata jibu shangazo: yeye mwenyewe ndiye aliyekuwa mgumba na sio Ana. Kipepeo alibaki peke yake, akiishi katika maisha ya utupu na majuto. Baada ya kumfukuza Ana, alijaribu kutafuta mwanamke mwingine, lakini hakuna aliyeweza kujaza nafasi ya Ana. Kila alipojaribu kuanza uhusiano mpya, alijikuta akimkumbuka Ana na upole wake. Alikumbuka jinsi Ana alivyojitahidi kumpendeza, jinsi alivyokuwa mtiifu na jinsi walivyopanga maisha yao pamoja. Maneno yake ya chuki, vipigo vyake na ukali wote walianza kumrudia akilini mwake kama kioo kikubwa. Alianza kuona makosa yake yote. Majuto yalimfunika kama blanketi nzito, yakimnyima usingizi na amani. Alitamani angepata fursa ya kurekebisha makosa yake, lakini alikuwa amechelewa sana. Ana alikuwa ameendelea na maisha yake na alikuwa amefurahia baraka ambazo Kipepeo alimnyima. Aligundua kweli alimpoteza Lulu kwa sababu ya ulimi wake mkali na moyo wake mgumu. Kipepeo alibaki peke yake, akiishi katika nyumba kubwa lakini tupu iliyojaa ukimya na majuto. Kila akitazama nyumba hiyo, alikumbuka jinsi alivyoanza kumnyanyasa Ana na jinsi alivyomfukuza bila huruma.
Siku hizi Kipepeo alikwenda kwenye bustani yake na kutazama miti yake, akiona mmoja hakuwa na matunda. Alijikuta akiinamisha kichwa na kusema, "Mke wangu, wewe si kama mti usiozaa matunda, mimi ndiye mti usiozaa matunda." Kila jioni Kipepeo alilala akilia, akijuta kwa ukatili uliomfanyia mke wake wa zamani. Ana alifanikiwa. Alikuwa na familia yenye furaha, iliyojaa upendo na watoto wazuri. Kila alipotazama maisha yake, aliona jinsi Mungu alivyo mkuu na jinsi alivyomwokoa kutoka kwenye maisha ya manyanyaso. Hadithi ya Ana na Kipepeo ni somo la maisha, likionyesha jinsi upendo unavyoweza kubadilika kuwa chuki na jinsi ukatili unavyoweza kuharibu maisha. Ni hadithi inayoonyesha kuwa ugumba sio kosa la mtu binafsi na haipaswi kutumika kama kisingizio cha unyanyasaji. Kwa Ana, maisha yake yalianza kama bustani ya Eden, yakabadilika kuwa jangwa la mateso, lakini hatimaye yakachipuka upya na kuwa bustani nyingine yenye amani na furaha. Upendo wa kweli unaweza kuponya majeraha yote, na kwamba subra na imani vinaweza kuleta matunda mema. Daudi alikuwa malaika wake mlinzi, akimtoa Ana kutoka shimo na giza na kumpeleka kwenye nuru. Ana kwa upande wake alithibitisha kuwa mwanamke anaweza kusimama imara na kujenga upya maisha yake hata baada ya kupitia magumu. Alijifunza kujithamini na hakuruhusu ukatili wa zamani ufafanue hatima yake. Kwa Kipepeo, hadithi yake inaishia na majuto na upweke. Alilazimika kuishi na matokeo yake ya mabaya, akijifunza somo chungu kwamba unapopanda upepo utavuna tufani. Hadithi hii inatukumbusha kuwa heshima, upendo na uelewa ni nguzo muhimu za ndoa na maisha ya familia, na kwamba bila hivyo hata bustani nzuri zaidi inaweza kukauka na kufa. Ni hadithi ya matumaini kwa wale wanaopitia magumu, ikikumbusha kwamba baada ya giza kuna nuru daima.